Na kuacha sala ni ukafiri, hautazikwa. Akaendelea anafanya hivyo hivyo, hasali, huyo ndo asaliwe. Wa sahibi albid'ati almukaffira, na mtu mwenye bid'a yenye kumtoka katika Uislamu, mtu mwenye anafanya bid'a ya kumkufurisha. Kuna bid'a zinamkufurisha, huyo hatumuoshi, hatumziki. Lakini akiwa ni mtu wa bid'a wa kawaida, bid'a zinaweza kuwa ni kubwa, lakini si za kumtoka katika Uislamu. Pakakosekana wenzake watu wa bid'a kumuosha na kumzika, si tumzika, ina neno Muislamu wenzetu huyo. Wahakadha yajibu an yakuna mawqifu almuslim min alkafir hayyan wa mayitan mawqif at-tabarri wal baghdha. Hivi ndivyo msimamo wa Muislamu unastahili kuwa na mkafiri, awe hai awe alikufa. Makafiri ni maadui zetu na tunawachukia. Usimfanyifanyie urafiki kafiri, eti ndugu yangu huyu, hapana. Qala ta'ala hikayatan khalilihi Ibrahim walladhina ma'ah, Allah anatuhadithia kuhusu Ibrahim, idh qalu liqaumihim inna buraa'u minkum, waliwaambia watu wao sisi tuko mbali nanyi, wa mimma ta'buduna min duni llah, na vile mnavyoabudu kinyume na Allah, kafarna bikum, tumekufuru, wa bada bainana wa bainakum aladawa, baina yetu na nyinyi pako adui, wal baghdha, na chuki, abadan hatta tu'minu billahi wahdahu, milele mpaka mtakapomwamini Allah. Kwa hiyo kafiri ni adui. Hatujakwambia umpige mapanga, ufanye jihadi, hatujakwambia hivyo, lakini ule muamala utofautishe wa kafiri na Uislamu. Na ndio maana kafiri hawi walii wa Muislamu. Unaweza kumwekesha kafiri mali yako, unaweza kumfanya rafiki, lakini hapana ule rafiki wa moyoni. Waqala ta'ala, na Allah akasema, la tajidu qauma yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu, hamtawakuta watu wanamwamini Allah na siku ya mwisho wanawapenda wale ambao wanamfanyia uadui Allah na mtume wake, walau kanu abaahum, hata ni baba zao. Yani mtu mwenye anamwamini Allah siku ya mwisho hata mfanya baba yake ni mpenzi rafiki wa karibu, hata akiwa hasa akiwa kama ni kafiri, au abnaahum, hata mtoto wako akiwa ni muovu na wewe unampenda Allah siku ya mwisho, au akiwa ni kafiri, usimfanye rafiki. Mfano mtu anaweza kuwa na watoto wake, kuna watoto wa cha Mungu, watoto wengine waovu. Anawapenda watoto waovu kuliko wa cha Mungu, anywa kosa. Wapende wa cha Mungu kuliko waovu. Au ikhwanahum, au ndugu, au ashiratahum, ndugu zako, kabila lako, wakiwa ni makafiri usiwafanyi ni vipenzi, hawawezi kusimamia hata ndoa ya kwako. Wadhalika lima baina al-kufri wal-imani min al-ida, kwa sababu uimani na ukafiri pako uadui. Walimuadati al-kufari lillahi wa lirasuli wa lidini fala tajuzu muwalatuhum ahya'an wala amwata. Kwa hiyo haifai kuwafanya ni marafiki hayyan wa mayita. Nasalu Allah an yuthabbita qulubana ala haqq wa an yahdiyana siratahu almustaqim. Mwisho tunamuomba Allah tabaraka wa taala atuthibitishe kwenye haki na atuongoze kwenye njia yake iliyonyooka. Tumalizie darasa la leo hapo. Wallahu a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.